Sasa leo naomba niwachane nyie, hasa nyie manesi. Manesi mmekuwa gumzo, eh? Mgonjwa amekuja, wewe umesoma pale, umeajiriwa usaidie wale wagonjwa, eh? Analeta mama mjamzito, ana mimba kabisa, anataka kujifungua. Alafu wewe ukifika pale sasa hospitalini uko busy, hauna muda naye, eh? Hauna muda naye kabisa. Anafika pale mwingine unamwambia jifungulie hapo. Kweli? Je, wewe ungekuwa unaambiwa jifungulie hapo chini, ungejisikia raha? Basi mtu afike hospitalini mjali. Eh? Mjali. Fika pale yule mtu chukua, peleka kitandani pale, muangalie, je, amekaribia kujifungua au bado? Unafika unamweka pale chini. Unataka pale chini unamweka tu, unamweka tu, hata una naye muda. Haya, na nyinyi madokta. Inafikaje mtu anafika hospitalini, chukueni yule mtu anataka kata roho. Chukueni, peleka hospitalini, anze huduma, mdomo unaendelea kujiandikisha huko, fanya mapokezi. Unataka afike mapokezi, sijui mdoo, mtu amekaa na kigari pale kile vibasikeli vyenu. Pale tu amekaa tu ametulia pale, mtu anataka kukata roho. Wewe umekaa tu umerelax, hauna naye muda. Kwanza ukikwambia uko busy, wakikuita doctor, njoo, uko busy, hauna muda wa kumjali yule mtu. Sasa tumechoka sisi. Mtu akija hospitalini mjali, hakikisha umemhudumia vizuri, mpe matumaini ya kuishi. Mtu anataka kufa, wewe tena unamkatia tamaa kweli? Sasa we madaktari, manesi, nyie wahudumu nyie, naomba niwaeleze ukweli, tunawachana makavu, tumewachoka. Watu wengi wananiletea lawama, wananiambia Mzaki Janjare boy, wachane makavu. Na mimi naamua na wachana makavu. Badilikeni. Badilikeni. Na wachana makavu, narudia tena, badilikeni.